Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Baba umetuandaa ili Baba tukaweze kupokea neno lako. Baba, naomba ya kwamba watu wako wanapoenda kusikia kutoka kwako, Mungu wangu kanitumie kama chombo tu ili Baba ukaweze kunena na roho za watu wako. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Master, speak thy servant heareth, waiting for thy precious word, longing for thy constant hearing. Master, let it now be I. I am listening, Lord, for thee. What hast thou to say to me?
Keti. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Punge mkono nione. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kwa ajili ya wageni, majina ni Zablun Kariuki. Zaidi yote nimeokoka na mpenda Yesu, ni kwa ajili ya kuniokoa. Mimi ni mzima, ningali natumaini na uzima wa milele. Na wakati huu nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata. Asante mchungaji, kwa sababu hasa sana sana wakati wa ushirika mtakatifu huwa ni siku ya wachungaji, lakini wakaona ni vizuri niweze kusimama mbele yenu siku ya leo ili tukaweze kushiriki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Na leo najua kwamba tuko msimu wa saumu ambaye ni msimu ambao tumefunga, na njia hiyo ya kujifunga ni kujinyima tukiwa na lengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunga tukiwa na lengo fulani ambalo Mungu labda tunataka atutendee. Na kufunga, kuna kufunga kwa aina nyingi. Wale ambao wamefunga labda hakuli lunch, kuna wale ambao wamefunga labda hakunywi chai na sukari, kuna yule ambaye amefunga labda hakuli nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu lazima akuwe na jambo ambalo amelifunga ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wakati huu ni wakati wa kumkimbilia Mungu, tukijua hakika ya kwamba kuna mengi ambayo yako katika dunia hii, ambao mengi ni yale ambayo yanatuweka chini, ambayo yanaturudisha nyuma kiimani, na pasipo kumkimbilia Mungu na kuwa na nafasi ya kutafuta uso wake, kwenda kwa mlima na kumuomba kwa siku hizo 40, inakuwa ni changamoto sana kwa Mkristo. Kwa hivyo tunapotembea na tunatembea tukifuata nyayo za Yesu ama footsteps za Yesu, tujua kwamba kuna mengi ambayo Yesu alitenda ambayo pia tunatakiwa tutende. Na moja ya hizo ni kama kufunga, ambao tumefika wakati wa kufunga wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao najua labda hiyo hata hawajui maana yake ni nini. Kuna wengine labda hakuna kitu amejinyima, ni kwa sababu labda haelewi, lakini vizuri tujue kwamba ni wakati wa kujinyima kitu, na sana sana ile kitu mtu anapenda sana. Unaweza kujinyima ili uweze kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesomewa kutoka masomo yote ni kama yanahusu tu kuhusu kufunga, na nilikuwa nimejiandaa ni kwa ajili ya Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 34, Kutoka 34 kuanzia aya ya kwanza ambayo inasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwako juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukue juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwae mtu pamoja nawe, wala Asionekane mtu awaye yote katika mlima huo, wala kondoo wala ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyoamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huku akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatazama, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutoe tuwe urithi wako. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba wana wa Israeli tangu wakitoka pale katika nchi ya utumwa ambao ni nchi ya Misri, tunaona walikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na tunaona ya kwamba Mungu aliwapenda sana, na alikuwa amelitenga taifa la Israeli kuwa ni taifa lake, na akaamua ya kwamba lazima atasimama nao awasaidie ili hata watoke katika utumwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona yale ambayo yalitendeka tunaposoma kitabu hicho cha Kutoka, na tunaona ya kwamba yale ambayo Mungu alitenda ilidhihirisha ya kwamba Mungu anapenda wana wa Israeli. Lakini mwanadamu kwa sababu ni mwanadamu hawakukosa kunungunika, licha ya kwamba Mungu aliwatembelea kwa njia ya kipekee, akawaokoa kwa njia ya kipekee, bado walizidi kunungunika, hasa wakati walifika katika ziwa na ikafika ni wakati wa kuvuka, wakaanza kulalamika, wakimlalamikia Musa, kwa nini umetuleta hapa tufe na maji? Afadhali ungewacha tukufie wapi? Kule Misri. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba atawaokoa, na tunaona ya kwamba Mungu aliwaokoa, na tunaona ya kwamba Mungu akagawa hayo maji na pakapatikana njia na wakaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo wakiwa katika jangwani, tuliona pia walikosa imani, na hata wakati walizunguka kule miaka 40 walianza kumlalamikia Mungu wakisema, kwani umetuleta hapa tukufe njaa? Kila siku tunakula mana, afadhali kule tulikuwa tukikaa na tulikuwa tunakula mzuri. Kwa hivyo wakaanza kuona ya kwamba ni kama Mungu amewasahau, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba walipofika kule jangwani, Mungu akamwambia ya kwamba Musa ya kwamba nataka nitengeneze amri ama mbao ambazo nitaandika amri ambazo zitakuwa ni za kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Amri hizi zilikuwa ni za kuongoza wana wa Israeli ili kila wakati waenende katika njia za Mungu. Lakini tunaona ya kwamba wakati Musa alipopanda kwa mlima kwenda kuleta hizo ahadi ambazo Mungu alikuwa amemwelekeza kwamba aende azilete, tunaona ya kwamba baada ya kusubiri sana waliona ya kwamba amekawia sana, na wakaanza kukusudia ya kwamba wawe na miungu yao. Na tunaona ya kwamba Haruni ambaye ni ndugu ya Musa, ambaye alikuwa tena ni msaidizi wa Musa, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuambia leteni, leteni hizo za masikio wanaita earrings. Hizo vipini za masikio ambazo ni za dhahabu, na wakasanya nyingi, na akaweza kutengeneza ndama ambayo ni ya dhahabu, mfano ya ndama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kushuhudia. Na tunaona ya kwamba Musa aliposhuka alikuta wakiabudu hiyo ndama, na ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu ukisoma 19 tunaona ya kwamba Mungu alikuwa amewaamuru ya kwamba wawe wakimtii na wawe wakimwabudu yeye peke yake, wasiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka 19 inaelezea ahadi ambazo Mungu aliweka kati yake na watu wa Israeli. Na tunaona ya kwamba baada ya Musa kukaa sana, walitokosa matumaini na wakavunja hizo amri ambazo Mungu aliwawekea. Na tunaona ya kwamba Musa baada ya kushuka akawa na hasira sana. Na baada ya Musa kuwa na hasira, alikuja akakuta ya kwamba wanaabudu hiyo sanamu, na kwa hiyo hasira akaangusha hiyo maandishi na ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya hasira. Lakini najua kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye amejaa huruma, ni Mungu mwenye rehema, na licha ya kwamba watu wamepotoka na kuacha njia zake, Mungu akampatia kazi, na amempatia kazi ya kwamba sasa yeye Musa mwenyewe ndio atachonga hizo mbao upya. Na Musa alipochonga hizo mbao mpya upya, Mungu naye alikuwa niandike katika njia tena nyingine. Hiyo ni kama kupeana kopi ya ile maandiko ambayo alikuwa ameandika. Na tunaona ya kwamba wakakubaliana na Musa na akaelezea Musa yale ipasayo kuyatenda, ili anapochonga hizo mbao azipeleke mbele za Mungu, naye Mungu akaweze kuziandika. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo, Musa akachonga zingine na akapeleka. Ni kwa sababu Mungu licha ya kwamba aliona ya kwamba wana wa Israeli wamemuasi, lakini hakutaka kuwaangamiza. Alikuwa na uwezo wa kuangamiza, lakini kwa sababu ya upendo mwingi ambao Mungu ako naye, aliwapatia nafasi nyingine. Na tunaona ya kwamba Musa akaenda na akapeleka hizo mbao na Mungu akaandika maandiko mengine ambayo ni amri ambazo tunazifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo licha ya kwamba watu wa Israeli walikuwa na shingo gumu, tunaona ya kwamba Mungu aliwapenda na akawape nafasi ya kuweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba Musa alipopanda katika mlima huo, ukisoma 30, ukisoma hiyo aya utaona ya kwamba alienda akakaa kule siku 40 katika mlima huo akifunga bila kukula. Ni kwa ajili ya kulilia watu wake, ni kwa ajili ya kulilia watu ambao walikuwa wamemuasi Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu akatoa amri, na amri hii ilikuwa ya kwamba wote ambao wanamtumainia dunia hii ambayo tunaishi kwa wakati huu ni dunia ambayo imeharibika. Mtumishi Isaia, Mungu akanena kupitia kwa mtumishi wake Isaia ambao ni 29, Isaia 29. Tuone Mungu amesema nini kuhusu dunia ambayo tumo katika wakati huu, ya kwamba ni dunia ambayo imemwasi Mungu. 10:24, Isaia 24 kuanzia 19 inasema, dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisa imetikisika sana, dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inagawanya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo dunia ambayo tuko wakati huu. Ni dunia ambayo inalewa lewa. Na inalewa kwa nini? Inalewa kwa sababu ya dhambi. Na hizi dhambi ziko hata kwa watu ambao wanakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanakiri ya kwamba Kristo ni Bwana, wengi hata wako mstari ya kulewa. Ni kwa sababu yale ambayo tuliahidi Mungu wakati wa ubatizo, kuna yale ambayo tuliahidi na tunajua hakika Kuna yale ambao hatujazingatia ya kwamba tutamkataa shetani na tutakataa dhambi. Kuna wengi wameshindwa na kushinda shetani, wameshindwa vita hizo za kupiga shetani. Tuliahidi ya kwamba tutatii Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Kuna wale ambaye wanaassume mambo ya Yesu na mafundisho ya Yesu. Kuna wale, na ya tatu pia tukaahidi ya kwamba tutamtumainia Mungu na kutii maandiko yake matakatifu na amri zake. Na kuna wale ambao tumeasi kukataa kutii amri za Mungu. Kwa hivyo tumelewa, na tunapolewa tujue kwamba Mungu anachukia dhambi. Licha ya kwamba tunatubu, lakini hatutubu jinsi Mungu anataka tutubu. Ni kwa sababu hatukiri kwa kinywa dhambi ambazo tumetenda. Tunasema tu tumeokoka, lakini ndani yetu tungali tunatembea na hiyo dhambi. Kwa hivyo hiyo dhambi inazidi kuwa hai ndani yetu mpaka wakati tutafanya nini? Tutaikiri kwa mdomo ili tuweze kuishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaposema kwamba sisi ni wenye dhambi, tujue hakika sisi ni wenye dhambi. Na tunaposema andiko hilo hapo mbele imetupa tena nafasi nyingine. Inasema kwamba lakini kwa kutubu na kukiri tunapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa ni wenye dhambi, lakini tunapotubu na kutengeneza maisha yetu tunapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu tuko wakati wa kutengeneza maisha yetu, kutengeneza njia zetu, na tujue kwamba wakati huu Mungu haandiki tena katika mbao, haandiki amri zake katika mbao, haandiki tena.
Amen.
Wakati Yesu alikuja, mambo ya mbao iliisha. Wakati huu Yesu anaandika amri zake na agano lake katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mioyo yetu ndipo Mungu anaandika amri zake. Hata ukisoma Wakorintho wa pili 3:3, Wakorintho wa pili 3:3 inasema hivi: mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua mioyo yetu ni nyama, na Mungu anaandika amri zake katika mioyo yetu. Na je, tunapata nafasi ya kutafakari njia zetu na mwenendo wetu, tuone kana kwamba yale ambayo Mungu aliandika katika mioyo yetu tunaweza kuyafuata ama tumeenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunatakiwa wakati huu tuweze kufunga, tuweze kuomba, tuweze kutafuta uso wa Mungu, hata kwa kusoma Biblia tusome kabisa, ili tuweze kutafuta yale ambaye Mungu ametuagiza, na ikiwa kuna mahali tumeenda nje, ni wakati wa kurekebisha tukiwa kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatengeneza.
Amen.
Ni kwa sababu dunia tumesikia imefanya nini? Imelewalewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tumeona, hata sio juzi, ni jana, tumeona watu 17 wakizikwa. Wamezikwa kwa nini? Kwa sababu ya kupotelea kwa pombe. Na pombe ambayo wanauziwa, mwenye kuuza haja yake ni pesa, anauza sumu. Watu 17 wakapoteza maisha yao. Na hawa ni wale wa huku Kirinyaga. Kuna wengi ambao hata huku katikati huku hata huku wamekufa pia, namba yao haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu wamelewa na pombe, kwa sababu wamekataa kusikia neno la Mungu, wameenda nje ya neno la Mungu. Tunasikia siku hizi hata kuna wengine nimesikia wanasema Airbnb. Hiyo ni nini? Airbnb. Si tuko na habari ya hiyo kitu? Tunaona ya kwamba wasichana wanauawa kwa lodging, si ndio? Msichana hana hatia, amevutwa tu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Tamaa, tamaa, pesa ni kama ndoano, unavutwa unaingia. Na huko sijui ni dhabihu gani inatolewa, wanauawa na hata anakatakatwa sehemu zake zote za mwili. Si unaona dunia imepasuka? Kwa hivyo tujue kwamba dunia hii imelewalewa na ni mambo mengi ambayo yanaendelea. Tunaona hata wamama wanaua watoto, tunaona wazee wanaua mabibi, Tunaona shida nyingi katika dunia hii ni kwa sababu imelewa. Na sisi kama Wakristo ni wakati wa kumwomba Mungu, ni wakati wa kumkimbilia Mungu. Tuombee nchi yetu, tuombee dunia hii ili waweze kurudi katika njia imtumainie Mungu. Hata naye Mungu wakati huu atakuwa na nafasi hiyo ya kutuhurumia na hata kuokoa nchi yetu tusije tukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tupiga magoti tuombe kabisa, na Mungu akiwa juu atatusikia. Tubadilishe nchi yetu. Na wale ambao wanataka kufanya vituko hizi ni watoto yetu, ni mandugu zetu, ni familia zetu. Kwa hivyo hautasema ya kwamba wewe haikuguzi, inakuguza kwa njia nyingine. Ni kwa sababu mtoto wako usipomuombea, mtoto wa jirani yako usipomuombea, hata wa familia yako, lazima uwe na nafasi ya kuombea, tukijua hakika dunia hii imelewa. Dunia hii imelewa na imelewa kwa sababu ya dhambi. Tukemee dhambi, dhambi iweze kuisha katika dunia, tuishi maisha mazuri ambayo ni maisha ya kumpendeza Mungu, ili katika maisha ambayo tunakaa katika dunia hii tuwe watu wa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati unapoenda kwako, ukae, utulie, uone ni nini ambacho kinazuia uone uso wa Mungu. Ni nini kinazuia ukutane na Mungu? Unaweza kuwa umefanikiwa katika maisha, lakini katika maisha yako ya kiroho utakuwa hauna kitu. Na hata ukiwa na mali mingi namna gani, hakuna wakati utakuja ati uambie mchungaji ama uambie askofu ya kwamba wakati yako ikifika akuje akuziki. Mazishi ya bishop haitabadilisha your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi. Hata hapa tutakulete na tutakuzika na haitabadilisha your destiny. Your destiny ni utengeneze wakati huu ambayo una nafasi ya kutengeneza njia zako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anataka tuzingatie leo tunapoendelea na wakati huu wa kufunga. Tujue ya kwamba kuna mengi ambayo tunataka tujifunze kwayo na tuweze kusimama imara. Tuweze kusimama imara. Mimi nimefunga na ni siku mbili. Siku mbili. Jana nikaenda mahali kalete kuku na ni kama ilikuwa fry. Kulikuwa na, lakini kwa sababu nimeamua ya kwamba sitakula lunch, nikajaribu kusukuma sukule kidogo. Ni kwa sababu nimeamua ya kwamba nitafunga siku ngapi? Siku ngapi? Kwa hivyo hata ukileta hiyo kuku mimi naangalia kando. Na Bwana atanipatia nguvu ya kuweza kutaka tufunge silaha. Tujue kwamba hatutaweza. Kama una chuki na mwenzako, maliza hiyo chuki wakati huu. Kama una wivu, maliza wivu. Kama una fitina, wacha fitina, tuweze kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.